Mkuu wa Wilaya ya Kigoma Dr. Rashid Mohamed Chuachua amepongeza Umoja wa Wanawake wa Wilaya ya Kigoma CCT na viongozi wa dini kwa kuendelea kutoa elimu katika kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia. Dr. Chuachua amesema hayo alipokuwa mgeni rasmi katika kongamano la siku ya kilele cha maombi duniani la Umoja wa Wanawake CCT lililofanyika katika uwanja wa kanisa la Moravian Mwanga wilayani Kigoma.
Serikali tunatoa pongezi kubwa kwa kazi mnayofanya ya kutaka kuonyesha uwezo wa Mungu katika kuibadilisha dunia, kuleta amani na utulivu, upendo na mshikamano. Ni jambo kubwa sana na serikali tunaliunga mkono. Katika moja ya ajenda zenu ni kuhakikisha mnakemea ukatili wa kijinsia. Hii imekuwa ni ajenda muhimu kwa dunia, kwa taifa letu, hususan kwa wilaya yetu ya Kigoma. Nilipokuwa ndani na Mhashamu Baba Askofu, nimemwambia kwamba tunayo changamoto. Tunayo changamoto kubwa ya matukio ya ukatili wa kijinsia. Matukio yako mengi, lakini tuna matukio ambayo yanashambulia sana utu wa watoto wetu. Ni vema kanisa lipaze sauti kwa waumini wote na wale wasio waumini. Tunatakiwa tufanye maombi na tufanye juhudi za kina kwa vitendo, kwa vitendo kuondoa uchafu huu unaoendelea. Ofisi yetu, ofisi ya mkuu wa wilaya, kama nilivyosema, iko tayari wakati wote kwa ushiriki wa jambo lolote, jambo lolote la kiimani, nipo tayari kushirikiana nanyi. Nina imani mnafuatilia pia historia ya maendeleo ya wilaya yetu, mnaweza mkakubaliana na mimi, tuna utulivu wa kutosha na tunapiga hatua kubwa sana ya maendeleo katika miundombinu ya elimu, usafiri na usafirishaji, afya, maji na kadhalika, kwa namna ambayo haijawahi kutokea tangu nchi hii imepata uhuru. Sina shaka kabisa ukiniambia kwa sababu wa rais ni mwanamke. Sina shaka. Sina shaka. Kwa sababu matendo na mambo anayofanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hayana tofauti na matendo tunayoweza tukayaita matendo ya huruma. Na kwa namna kipekee nataka niwaambie leo mfahamu, mkoa wa Kigoma kwa ujumla ni wa kwanza katika nchi yetu kwa kupokea fedha nyingi sana. Na kwa maana hiyo wilaya yetu ya Kigoma ina miradi mikubwa sana ya maendeleo, ina miradi mikubwa sana ambayo ni serikali ya awamu ya sita ndiyo imepambana kuhakikisha kwamba tunafika hapo tulipo. Unajua, ukipata barua kwamba unahamia Kigoma, unachokifikiria na ukija ni vitu viwili tofauti. Leo hii basi linaweza likatoka hapa kwenda Dar es Salaam, linagusa kipande kidogo sana pale Uvinza ambacho sasa hivi kinajengwa, ndio cha vumbi, lakini basi linakanyaga lami kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam. Nani alikuwa na ndoto hiyo? Hakuna. Akina mama, mnayo bahati. Mnayo bahati ya kumpata rais mwanamke mwenzenu, mama mwenye huruma, hekima, busara na upendo, na anafanya matendo ya huruma kweli kweli. Ukileta huduma ya maji unamkomboa mwanamke, ndio anashinda kwenye visima na watoto mgongoni.
Ukileta huduma ya hospitali unamkomboa mwanamke. Hakuna kiumbe anayekwenda hospitali mara nyingi kumzidi mwanamke katika ulimwengu huu. Wanawake ndio wanaanza kwenda hospitali tangu tupo ndani ya matumbo yao mpaka tunaingia makaburini. Wanawake. Ukirahisisha huduma ya usafiri umemkomboa mwanamke. Wanawake wanabeba watoto mgongoni mahali ambapo hakuna barabara, wanatembea umbali mrefu kufuata huduma. Barabara ikiwa inapitika kwa urahisi, wanawake wananufaika.
Kwa upande wake, katibu wa CCT mkoa wa Kigoma Grace Nyanda ametoa rai kwa wanawake wote walioshiriki mafunzo katika kongamano la wanawake duniani kuwa wajumbe wa kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia katika jamii.
Majina yangu naitwa Grace Nyanda, ni katibu wa CCT mkoa wa Kigoma. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa maombi ya mwaka huu, kwa namna ambavyo tumefanya kazi ya Mungu, tumefanya uinjilisti mkubwa sana katika wilaya zetu za mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo tunaweza tukasema mafanikio ni makubwa sana ukilinganisha na watu walikotoka ni mbali. Ukifikiria mtu ametoka Kakonko mpaka hapa, unaona kabisa kwamba mafanikio ya mwaka huu ni makubwa kulingana na tukio lenyewe. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo wanawake wanajua kabisa tunapokutana kwenye makongamano haya ni nini ambacho wanaondoka nacho. Huwezi ukatoka huko halafu ukarudi kama jinsi ulivyokuja. Na mafundisho yangekuwa sio mazuri, hatuamini kabisa kama hawa mama wangejaa kwenye kongamano hili. Kwa hiyo tathmini inatuonyesha kabisa kwamba kule kutoka kwetu mjini na kwenda kuwahamasisha akina mama na kufanya makongamano katika wilaya mbalimbali tulizopita yamezaa matunda makubwa sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Ninachokitegemea kikubwa kulingana na masomo ambayo tumejifunza, wamama wanapotoka hapa wanaenda na badiliko kubwa sana. Tumejifunza somo la ukatili. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna wakina mama wengi wanafanyiwa ukatili majumbani na waume zao, lakini bado hawasemi, wanakaa kimya. Unafanyiwa ukatili na majirani au marafiki, lakini unasema huyu ni rafiki yangu, hebu ngoja nikae kimya, ninyamaze, tumalize tu chini kwa chini. Kwa hiyo kulingana na masomo tuliyofundishwa mahali hapa, tunaamini kabisa tena wakina mama hawatakubali tena kukaa katika hali hiyo kwamba unafanyiwa tendo la ubaya la unyanyasaji na la ukatili bado unalifunika. Watajua kabisa kwamba kile tulichofundishwa kwamba mwanamke akifanyiwa ukatili anatakiwa afanyeje. Kwa hiyo haya masomo yote kwa namna ambavyo tumejifunza, tunaamini kabisa wamama wanapotoka mahali hapa wameondoka wameiva, wameondoka na mabadiliko makubwa. Kwa hiyo ni mbegu kubwa ambayo imepandwa katikati yao na hata katikati yangu pia mimi. Rai yangu ni kuendelea kuwasa akina mama wanaposikia kabisa kwamba makongamano kama haya yanatokea, waache kazi zao, waje wasikilize, ili wakina mama waendelee kupona.
Katika hatua nyingine, Askofu Dr. Sospeter Temeo wa Kanisa la Anglikana Kibondo ametoa wito kwa wanawake kuwa mstari wa mbele katika maendeleo ya nchi na kukemea vitendo vibaya vya kijamii.
Naitwa Askofu Dr. Sospeter Temeo Ndenza, askofu wa kwanza wa Dayosisi ya Kibondo, Kanisa Anglikana Tanzania. Mwanamke amepewa nafasi ya kuombea familia, kulea na kuitunza familia ili iwe na nguvu ya Mungu. Na kwa hiyo mwanamke akielimika, kanisa limeelimika, taifa limeelimika na jamii pia imeelimika. Na kwa hiyo ningeomba wanawake tuwape nafasi katika nyanja za uongozi, katika nyanja za elimu, katika nyanja zote na sekta zote katika taifa letu. Ni kwamba mwanamke ana nguvu kubwa ya kubadilisha jamii. Mwanamke anaweza akabadilisha jamii kwa muda mchache. Kwa hiyo nafasi ya mwanamke katika familia ni mama, ni mlezi, lakini ni mwangalizi wa familia. Familia ikiwa na mama bora, uwe na hakika itakuwa na watoto bora na wenye kumjua Mungu na wenye hofu ya Mungu. Na kwa hiyo ninaomba niwashauri hasa wale ambao wana tabia ya kumuona mwanamke kama mtu Wa hali ya chini. Dhana hiyo ni potofu. Mwanamke anaweza akafanya vizuri kama mwanaume anavyofanya vizuri au zaidi ya mwanaume. Lakini pia tuwape heshima kama mama zetu, wao ndio waliotuzaa. Mwanamke amekutunza tumboni miezi 9, halafu amekuzaa. Leo unatokea kijana unamrushia maneno, unamtukana mama, unamdharau. Hiyo ni utovu wa nidhamu. Maana yake ni kwamba ni kukosa maadili.
Baadhi ya washiriki wa kongamano hilo wametoa wito kwa wadau wengine wa ukatili kushiriki makongamano kama hayo ili kujenga jamii bora. Pia kila mtu ana wajibu wa kulinda maadili na kupinga ukatili wa kijinsia katika jamii.
Elizabeth Edward au Mama Mbuhiro, nimetokea wilaya ya Kasulu, kanisa la Anglikana Mdianda. Kiukweli kongamano hili mimi namshukuru Mungu ambaye amenileta. Nimeendelea kuona vitu vingi, tumefundishwa vitu vingi, hususan watoto, wakina mama tunatelekeza sana watoto, hatuna uangalifu nao. Kwa hiyo mambo mengi tumeelekezwa jinsi ya kuwatunza watoto na kuwa karibu nao, yani tuwe rafiki na watoto ili tujue changamoto ambazo wanakutana nazo. Yapo mengi ambayo tumekutana nayo tu ambayo tumefundishwa mahali hapa ambao wakina mama wengi tulikuwa tufahamu. Wakina mama tumekalia kufanya biashara, tuangalie watoto. Wakina mama tumepewa jukumu la kuomba, kuombea nchi, kuombea taifa na kutunza familia zetu, hasa kuwatunza waume zetu, kwa sababu shetani ameingia juu ya waume zetu na ameendelea kusababisha ndoa nyingi kuvunjika. Kitu tumeendelea kufundishwa mahali hapa. Ningetamani sana wakina mama wengi wakiwa wasikia kongamano za namna hii wapende kuwa wanakuja kusikia mafundisho, kwa sababu sisi tuliokuja hapa tumefaidi vitu, na kama sisi wengine hapa ni viongozi wa majumuiya, tutawahamasisha wanajumuiya, tutawaelekeza. Kwa kweli tumeambiwa mambo mengi jinsi ambavyo watoto wetu wa kike au wa kiume ambao wakati mwingine huwa wanabakwa humo njiani, kwa sababu sisi sio rafiki nao, watoto wananyamaza, wanaendelea kuumia. Mwisho wa siku unakuta mtoto ameshapata tena maambukizi, mpaka unabaki unashangaa kwamba haya maambukizi ameyapata wapi. Ni kwa sababu sisi sio rafiki na watoto. Kwa hiyo wakina mama tuwe rafiki na watoto, ili watoto wetu tukiwa marafiki, changamoto wanazokutana nazo hawatojisikia vibaya wala hawataona aibu kutuambia. Lingine tumefundishwa kwamba hasa watoto wa kike au wa kiume tuwafundishe wawe na usiri. Wakati mwingine mtoto anaweza kakaa anavua nguo mbele za watu, mwambie hiyo ni tabia, hiyo sio nzuri, nenda ficha siri yako, maana hiyo ni siri yako mwenyewe. Hata siku nyingine kutana na mtu anataka kufanya kitu kibaya, akimwambia vua nguo, hatovua kwa sababu nyumbani umeshamuelekeza. Kiukweli muitikio nimeona ukiwa hapa hapa tu, lakini huko tulikotokea Kasulu hawakuja watu wengi, kwa sababu makanisa yote yalikuwa yamechangia vitu, ilikuwa tu ni nauli labda na sadaka, lakini watu hawakuitikia, ila hao waliopo ni jeshi kubwa wanatosha.
Nikiripoti kutoka uwanja wa kanisa la Moravian Mwanga, manispaa ya Kigoma Ujiji, mimi ni Julius Kantalungwa.